Ufugaji wa samaki unalipa, soko lake ni kubwa pia. Utumishi wa umma una mwisho. Kujiwekeza na kujiandaa kimaisha baada ya utumishi wa umma ni jambo muhimu sana. Haya ni maneno ya Bwana Christopher Ndunguru, ni mtumishi wa umma, lakini kwa sasa amejikita zaidi katika uwekezaji wa masuala mbalimbali ya kilimo na ufugaji.
Mimi naitwa Christopher Ndunguru. Hapa tulipo ni eneo linaitwa Msindo, ni mahali ambapo tunafanya shughuli za ufugaji wa samaki. Shughuli hii ya ufugaji wa samaki tulianza mwaka 2014 kwa bwawa moja. Baada ya kuweka samaki, tulipovua tukaongeza mabwawa mengine mawili, na tuliovua hayo tukaongeza mabwawa mpaka sasa hivi tuna mabwawa 11. Ufugaji wa samaki kwa ujumla wake unalipa sana. Kwa mfano sisi kwa sasa hivi tumefika mahala samaki toka tunapoweka kwenye bwawa mpaka kuwauza ni miezi 6, na tunapowauza baada ya miezi 6 kwenye kilo moja ya samaki wanaingia samaki wawili, watatu, mwisho wa 4. Na bei ya samaki kwa Songea na sisi tunauza kwa jumla ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ukivua samaki wako kilo moja, kilo 100, ukifikisha mjini pale unauza kwa 10,000, na baada ya muda mfupi utakuwa umeshapata hela yako yote, unaondoka nayo. Of course mimi ni mtumishi, lakini pamoja na kwamba ni mtumishi bado nafanya hizo kazi za ufugaji. Tunafanya hivyo kwa sababu utumishi wa serikali huwa unaisha. Kwa hiyo lazima kuandaa shughuli ambayo utaweza kuifanya kwa ufanisi mkubwa baada ya kuacha kazi za serikali. Badala ya kuacha kazi za serikali naweza kwenda kukaa vijiweni. Kwa hiyo kwa mimi shughuli kubwa ambayo naifanya wakati nafanya shughuli za utumishi ni ufugaji wa samaki. Ndio maana nimesema nimeanza 2014, tunaendelea kufuga mpaka sasa hivi. Of course siku ya nyuma tulikuwa tunapambana na changamoto na tukafika mahala tumebaini changamoto za samaki ni hizi na hizi, na baada ya kuondokana na hizo changamoto sasa hivi kwa kweli tunafuga samaki kwa ufanisi mkubwa na kweli tunapata faida kubwa. Na kwa sasa hivi tumeanza kuvua bwawa la kwanza, kwa hiyo tunaendelea kuvua kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, isipokuwa Jumamosi na Jumapili watu wanakula samaki Songea mjini.